Habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni kwamba raia wa Burundi Habonimana Nyandwi anayetuhumiwa katika kesi ya mauaji ya mwanaharakati wa kupambana na ujangili Wayne Lotter mwenye umri wa miaka 52 linalowakabili watu 16 ameiomba mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa anaomba mkalimani wa kutafsiri lugha ya Kiswahili na kuwa lugha ya Kirundi kutokana na yeye kutofahamu vyema Kiswahili. Hayo ameeleza wakati kesi hiyo ilipokuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali, ndipo aliponyosha mkono na kuiomba mahakama isiendelee kutokana na kutofahamu lugha ya Kiswahili, pia kutokuwa na wakili wa kumtetea. Baada ya kuibuka kwa hoja hiyo, hakimu aliyesikiliza kesi hiyo, hakimu mfawidhi wa mahakama ya Kisutu Godfrey Isaya ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 25 mwaka huu atakapotoa hoja juu ya ombi hilo. Habari hii imeandaliwa na Dennis Mtima na mimi naitwa Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota tano? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.